This is BMTV online channel.
Juma Abdul, mnaenda kupoteza mchezo wa pili mfululizo baada ya Kagera. Leo tena makubali kipigo mbele ya Yanga. Nini hasa ambacho kinapelekea matokeo kama haya katika kikosi chenu wakati mko katika mbio za kutafuta ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Kwanza cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kutoka salama, japokuwa timu pinzani Azam ameweza kuibuka na pointi tatu muhimu. Kitu kikubwa mimi naamini kabisa, unajua sasa hivi Yanga tuko katika kutengeneza timu. Unajua alikuwa Mwalimu Zahera, alisajili wachezaji, wachezaji wakaondoka, wakaja wachezaji wengine wapya, tukawa na master. Tulipokuwa na master muda mchache hapa, mara akaja mwalimu mpya. Kwa hiyo mwalimu mpya naye anakuja na nani yake na mifumo yake. Kwa hiyo bado sasa hivi mwalimu yuko katika kutengeneza timu ili kuweza kupata kikosi cha kwanza zaidi. Mimi naamini kabisa na naomba mashabiki wetu wa Yanga wasikate tamaa, kwa sababu huu ndio mchezo wa mpira na mchezo wa mpira siku zote una matokeo matatu. Leo tumepambana kadri ya uwezo wetu, wenzetu wamepata nafasi moja ile wameweza kuitumia. Sisi tumetengeneza chance nyingi lakini hatukuweza kuzitumia.
You want that in Belgium we can black people? You want that in France we kill black people? Is that integration? I come here to try to bring some soccer, and I think we bring good brand of soccer. Unfortunately, we don't. When I see reaction like that from officials, what's happening? What won the league? What won the federation? Tell me. Because they are very upset. We lost. I have nothing against you say against Azam. Nothing against you say.
This is BMTV online channel.